Mtafsiri lugha za kisiasa muwapelekee wanasiasa wawe wanazitumia, ili wanapo propagate, wanapofanya propaganda, walau kuwepo kuonekane maturity.
Kwa hiyo kwa Freeman Mbowe anaweza akaendelea kuchaguliwa mpaka pale ambapo wapiga kura watamkinai yeye mwenyewe.
Lazima circumstance itampeleka siku moja kuwa victim of shifting the power. Twende kitu rahisi. Angela Merkel wa Ujerumani, kansela, sawa, alikaa madarakani miaka 16. Miaka ya mwisho hakupigiwa kura, alipigiwa makofi. Lakini saa yaani unapigiwa makofi mpaka watu wanasema tusipige kura, hatuhitaji kura. Yaani kwa shangwe hii mnaenda kupiga kura ya kufanya nini? Sasa tunakwenda dakika za mwisho amelazimika kupisha. Kwa hiyo unakuwa forced, unasukumwa mpaka wewe mwenyewe unakuwa victim wa kushift power.
Msukumo huo ndo kama ambavyo unaonekana kwa Tanzania sasa kuelekea uchaguzi huu.
Tujiulize, hawa wanaosukuma ni wale walioko WhatsApp au ni wale walioko Tandahimba?
Tunaiangalia demokrasia pia kama ina sauti ya kuwasikiliza.
Mtawakuta kule kwenye kura, wataruhusiwa kidemokrasia kumchagua mtu wanayemuona kwamba anafaa, watamuona, watampigia kura. Na tunaomba Democrats wote, Chadema ni ya Democrats. Tunawaomba tafadhali, anayepigiwa kura apewe hiyo kura. Zinapohesabiwa, anayeshinda atangazwe, anayeshinda ampongeze aliyeshindwa kwa kushiriki, aliyeshindwa ampongeze aliyeshinda kwa kushinda. Huo ndio ustaarabu, wala sio kidemokrasia. Huo ndio ustaarabu. Aliyeshinda ampongeze aliyeshindwa kwa kushiriki, aliyeshindwa ampongeze aliyeshinda kwa kushinda. Tutatoka wamoja siku hiyo.
Unaamini kwamba Tundu